Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond pamoja na msanii Mbosso Khan tumeweza kushuhudia kwenye mitandao ya kijamii bana, hao watu wawili wamebishana sana kwenye mitandao ya kijamii na sababu kubwa ni ngoma ya Power. Ngoma ya Power, msanii Diamond anadai amemwandikia Mbosso Khan kwa 50% ngoma hiyo na amemsaidia kuingiza melody mara nyingi tu, na Mbosso Khan ni kama vile hataki kukubaliana na huo ukweli na kujionyesha kwa watu kwamba yeye anajua kuandika, yeye ni msanii mzuri. Na baadaye Diamond akapaniki na kuamua kuorodhesha ngoma zote ambazo alimwandikia msanii Mbosso Khan kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB Wasafi. Lengo la Diamond ni nini? Lengo la Diamond ni kuwaonesha mashabiki kwamba Mbosso Khan akiwa nje ya record label ya WCB ni kama vile ataenda kupotea moja kwa moja. Ukiangalia namna ambavyo msanii Diamond amehusika kwa asilimia kubwa katika ngoma yake ya Power, na ni ngoma ambayo imeweza kufika mbali zaidi tofauti na ngoma zote ambazo zilikuwepo katika albamu ya msanii Mbosso Khan. Ni kama vile Diamond anaweza kutumia kigezo cha kwamba yeye ndiye ambaye amemwandikia Mbosso Khan basi ngoma hiyo ya Power kwa 50%. Hivyo basi ngoma hiyo mpaka inafika mbali zaidi na inapaa na watu wengi wameisikiliza kwa kiasi kikubwa sana, basi mchango mkubwa ni wa msanii Diamond Platnumz, swala ambalo limeendelea kuleta ugomvi mkubwa sana, na msanii Mbosso Khan basi anaendelea kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Baba Levo ndiye ambaye amekosea, Baba Levo ndiye ambaye amesababisha ugomvi wote huu. Hao watu wawili waliachana kwa amani. Mbosso Khan aliamua kutafuta riziki zake na msanii Diamond aliamua kumwachia Mbosso Khan kwa amani bila kupata malipo ya aina yoyote, na kusababisha Mbosso Khan aendelee kupata moyo zaidi wa kutafuta riziki zake, lakini pia kupata moyo zaidi wa kuendelea kufanya kazi zake za sanaa, kwa sababu ukiangalia bosi wako basi mkiachana vizuri na wewe basi unaenda kupata riziki kwa amani kabisa bila ugomvi wa aina yoyote. Sasa msanii Alikiba bana siku leo ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Diamond pamoja na msanii Mbosso Khan, ambapo wameweza kubishana sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma ya Power. Ukiangalia baada tu ya Mbosso Khan ngoma yake ya Power kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, tuliweza kumuona msanii Mbosso Khan aliweza kufika katika studio za mmiliki au CEO msanii Alikiba, studio za Crown Media, na kufanyiwa mahojiano mengi sana pale katika media ile. Sasa Alikiba aliweza kuongea kwa experience ambayo tayari alikwisha kutana na Mbosso na walizungumza mambo mengi sana. Sasa Alikiba aliweza kufunguka wazi na kudai kwamba anachokiamini kwamba Mbosso ni msanii mzuri, ni msanii ambaye basi akipambana atakuja kuwa msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania kwa sababu ana kitu ndani yake. Mbosso Khan ana sauti, Mbosso Khan anajua kuandika, Mbosso Khan anajua nini ambacho anakifanya katika kazi hii ya muziki. Sasa Alikiba kitu ambacho amekizungumza ni kwamba Mbosso alichokosea ni kubishana na Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Siku zote Alikiba anakuambia basi yeye anatumia jibu la kimya. Akiona mtu anamshambulia mitandaoni basi huwa anakaa kimya kwa sababu tu anajua ni kitu gani ambacho atakitengeneza atakapokuwa anagombana na kila mtu ambaye anamshambulia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Alikiba akadai kwamba kitu ambacho Mbosso amekosea basi ni kubishana na msanii Diamond, kwa sababu ukiangalia bila Diamond basi huenda Mbosso Khan angeweza kupotea. Ukiangalia kile kikundi ambacho Mbosso Khan alikuwepo kipindi kile, kikundi cha Yamoto Band, walikuwa wanne. Sasa ukiangalia katika wale wote wanne, mtu ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana ni msanii Mbosso Khan. Wale wengine tunaweza kusema wakina Aslay, wakina Beka Flavour, wakina Enock Bella, ni kama vile wamepotea kimziki. Ni watu ambao wanatoa ngoma moja kwa mwaka, wanatulia, wanafanya hivi, ni kama vile wameamua kufocus katika biashara zingine. Lakini Mbosso ndiye ambaye kijana katika wale wanne amekomaa kwenye mziki wake na ndiye ambaye aliweza kuchagua kwenda eneo sahihi, kwenda kwa msanii Diamond, na mpaka dakika hii Mbosso tunaweza kusema mchango mkubwa sana katika mziki wake basi ni msanii Diamond kwa asilimia kubwa, kwa sababu huenda asingeingia katika record label ya WCB, angeamua kujitegemea kama wale wenzake, basi angepotea kimziki kama ambavyo wenzake nao waliweza kupotea. Hivyo basi msanii Alikiba pia alizungumzia upande wa machawa. Alidai kwamba wao wasanii wakubwa siku zote wana machawa, kwa sababu ukiangalia msanii Alikiba anakuambia yeye mara nyingi sana anamuona Mwijaku anamzungumzia, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Mwijaku anavizungumza hata Alikiba havifahamu. Mpaka Alikiba akisikiliza hivi anasema, he, kwani mimi niliongea na Mwijaku kitu hichi? Sasa Alikiba anakuambia hao machawa wana tabia moja, kwa sababu tu wanajua wao wanaaminika na ni watu ambao wako karibu na wasanii, basi wanaamua kuzungumza kama vile basi wasanii ndio ambao wanawaambia wazungumze hivyo.
Sasa Alikiba akaamua kumtetea Diamond kwamba huenda kweli Baba Levo alizungumza vile, hajawasiliana na Diamond, na yeye Mbosso Khan moja kwa moja anaamini kwamba Diamond ndiye ambaye amemtuma Baba Levo, na ndio maana Diamond alikasirika sana baada ya kuona Mbosso anamshuku na kumwambia kwamba yeye ndiye ambaye amemtuma Baba Levo. Sasa Alikiba anakuambia basi Diamond ni kama vile hana makosa yoyote, kwa sababu hao machawa hata yeye kama Alikiba anawafahamu. Anawafahamu akina Mwijaku, anawafahamu akina Baba Levo, ni watu ambao wanajisikia tu kuongea chochote kwenye mitandao ya kijamii, na kitu ambacho Diamond huenda angekifanya basi ni kumuonya tu Baba Levo chini kwa chini kwamba bwana, huyu ni kijana yetu, ametoka katika ile lebo kwa amani kabisa. Angeamua tu kumpotezea Baba Levo, angeamua kuingia kwenye mitandao ya kijamii tena na kuita waandishi wa habari na kusema bwana, ile kauli ambayo nilizungumza kwamba Power iliandikwa kwa asilimia kubwa na msanii Diamond, bana, nilizungumza tu kama utani, mdogo wangu anisamee, na ikaishia hapo. Lakini Diamond yeye aliamua kukaa kimya na kutomzungumza na Baba Levo, na ndio maana Mbosso Khan akachukia sana na kumwambia msanii Diamond kwamba wewe ndio ambaye umemtuma Baba Levo, Baba Levo hawezi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii bila kuwasiliana na wewe. Lakini Alikiba leo ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na hao machawa ambao tunaweza kusema watu wengi wanafikiri labda wasanii ndio ambao wanawatuma, lakini yeye kama Alikiba anakuambia anavyojua bana, hao machawa huwa wanazungumza wenyewe kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu wameshafahamu kwamba wanaaminika na watu wakizungumza jambo lolote basi watu hao wanawaamini, na ndio maana Baba Levo anakuwa na ujasiri sana na kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumchafulia msanii Diamond na kusababisha ugomvi wote huu uweze kutokea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Alikiba aliongea sahihi au ameamua tu kumtetea msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.